Habari zenu wa Tanzania, hiki ni kipindi chenu cha Minibuzz. Kawaida yetu tunakuwaga tuna mada mbili. Mada yetu ya leo kwanza inasema, je, unadhania kuwa wananchi wana uwezo wa kubadili au kushawishi maamuzi ya kiserikali? Na mada ya pili,
Mada yetu ya pili anasema kwamba inasemekana kwamba unapopeleka kitu kwa fundi urudi kikiwa kibofu zaidi ya ulivyopeleka. Je, ni kweli? Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye minibazi. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Habari zenu wa Tanzania. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunawakaribisha kuwa nasi ili kujadili mambo tofauti ambayo yanakuhusu wewe, yanahusu yule na yanahusu mimi. Mimi hapa ni Tumaini Meshak, niko na mwenzangu.
Naitwa Masai Nyota Mbofu, masikini habari tajiri ya mkosi, ama ukipenda unaweza ukaniita Rasta Mla Makongoro. Na wengi wanapenda sana kushangaa kwamba rasta gani inakula nyama, lakini nyama sihili, mshtaki na jaribu jaribu tu.
Okay Masai, kila siku unanibadilishia jina.
Ndio. Ndio.
Basi kama kawaida yetu tunaanza na gazeti. Na gazeti letu la kwanza leo linasema anaswa airport na kenge hai 149.
Ah.
Huyu ni jamaa mmoja wa Kuwait, Masai.
Ndio.
Inasemekana amenaswa huko, kakamatwa huko airport na kenge hai sasa 149, na kenge watano walikuwa wamefariki. Tukio kama hili lilitokea mwaka 2010 ambapo kuna mtu tena alisafirisha twiga wanne hai. Mimi ninachoshangaa hawa watu, huyu jamaa inasemekana aliingia tarehe 6 akaondoka tarehe 7. Amewezaje kuingia tarehe 6 akaondoka tarehe 7 na kenge hai 149?
Kuna mtandao ambao unatumika na wako maajenti, wako watu ambao wanafanya biashara hiyo na watu wa nje. Hiyo ni kitu ambacho kiko wazi.
Ndio.
Masai, gazeti lako linasemaje?
Mimi naenda kwenye upande wa michezo. Gazeti yangu inasema hivi, Yanga yamtupia virago Kaseja. Kwa wale ambao walitazama, walisikiliza mpira jana Engaraido, mashabiki wa watu wa mpira, sijui nani hapa ndani.
Jana nilisikia bwana Yanga amefungwa bao moja kwa dakika za majeruhi.
Ndio.
Kwa kweli sielewa hata imekuwa kwaje.
Wanatwangwa moja.
Chongo moja.
Basi tumemaliza kuongelea magazeti na sasa hivi tuendeni kwenye break kidogo. Tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku hii ya leo.
Huwa ninapata hofu kila ninapopanda jukwaani.
Usijali, ikitoka moyoni kila mtu atakupenda.
Kinachonituliza kumbukumbu za wote walionifikisha hapa.
Oh, jiamini, jikubali na ufanye kweli. Ondoa woga moyoni na ufanye kweli. Historia inawakumbuka walofanya kweli. Sasa ya wafanya kweli purukuta kila siku, yeah. Nyata kata zile soto.
Leo umekamua.
Lakini bila nyie siwezi kuwa mimi.
Tusker, fanya kweli.
Tumerudi wa Tanzania, tumerudi na tunaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku hii ya leo. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje, Masai?
Mada yetu ya kwanza inasema hivi, je, unadhani sisi kama wananchi tuna uwezo wa kushawishi au kushauri serikali kubadili maamuzi?
Ehe. Tukiangalia jinsi leo tunaongelea jinsi gani wananchi wanavyoweza kushawishi serikali katika kubadilisha au kufanya maamuzi ya kwa ajili ya wananchi. Je, nyinyi mnaweza mkafikiria kwamba wananchi wanaweza kushawishi serikali katika maamuzi, katika kubadili maamuzi? Naomba uniambie pale mzee.
Linawezekana, na ndio maana kukawa na madiwani, kwa sababu madiwani ni watu wa kuchukua ushauri kutoka kwa wananchi na kupeleka bungeni, kupeleka kwa wabunge na wabunge kupeleka bungeni.
Okay, sasa wewe kama wewe ulishawahi kuchukua hatua?
Mimi sijawahi.
Dada pale.
Hapana, mimi sijawahi.
Unaona kwamba wananchi wana uwezo huo?
Mimi ninao lakini sijawahi, ila
Kwa nini? Kwa nini hujawahi?
ipo siku tu ikienda naweza nitaichukua ujasiri wa kwenda kutoa ushauri huo.
Kuna athari zipi zinajitokeza iwapo kama wewe kama mwananchi unashindwa kuweza kujaribu au kusubutu kuishawishi au serikali kubadili maamuzi ambayo wewe unaona sio sahihi kwako?
Kwanza nchi ni ya kidemokrasia. Kila mwananchi anao haki ya kutoa maamuzi yake na lazima asikilizwe. Kwa hiyo wananchi wanao uhuru wa kuishauri serikali kutoa maamuzi.
Sasa wewe unafikiria, kwa sababu kuna watu kama watatu hapa wamesema kwamba hawajachukua hiyo hatua. Wewe unaona kuna madhara gani kama watu watatu hawajachukua, ambapo tumeongea nao tumewauliza swali hilo, wewe ukasema umeshawahi. Wewe unaona kuna madhara gani hapa?
Hamna madhara yoyote. Wawe wajasiri, watoe maamuzi, wasiogope.
Okay, tunarudi katika utafiti hapo. Kuna utafiti ambao ulifanywa na taasisi isiyokuwa ya kiserikali inayoitwa Twaweza. Walifanya utafiti na wakaonyesha hicho kitu ulichokisema, walisema katika ulionyeshwa kwamba 70% ya wananchi wanasema kwamba hawasikilizwi.
Yeah.
Umeona? Na 47% wanasema kwamba hawajawahi kujadili masuala ambayo yanawahusu na mwenyekiti wao. Na watu 9 kati ya 10 wanasema kwamba hawajawahi kuzungumza wala kumuona mbunge wao katika kipindi cha ndani ya mwaka mmoja.
Inanichanganya sana
Sasa hapo kuna picha gani ambayo inaonyesha? Kuna picha gani ambayo inaletwa katika fikra zetu?
Mimi najua hao issue yao moja tu, kwa sababu kwanzia ukiangalia hadi mwenyekiti, mjumbe, mwenyekiti hadi diwani mwenyewe, mimi najua issue yao moja, kwa sababu yani vitu vingi sana vinatokea, lakini tuseme tushawishi, lakini hao issue yao ni moja.
Labda kwa upande wangu ni masuala ya binafsi zaidi.
Masuala binafsi zaidi.
Ndio.
Okay, kwa sababu hapo mwanzo awali, kwa kuwa umeingia sasa hivi, hapo awali tulisema kwamba kuna utafiti uliofanywa na Twaweza na ulionyesha kwamba wananchi 70 hawajawahi, wanasema kwamba wananchi 70% wanasema kwamba sauti zao hazisikilizwi
Ni sawa. Ndio.
kwa serikali.
kwenye serikali, hazisikilizwi. Hata wakitoa ushauri wao hausikilizwi. Hiyo ni 70%.
Ndio.
Na 47% wanasema wao hawajawahi kuongea na mwenyekiti wao kwa ajili ya kujadili masuala ambayo yanawahusu.
Ndio.
Twendeni leo tukaangalie Zamandani, kuna mtaalamu wetu, kuna kwamba tunashirikiana na wadau, tuangalie ana nini la kutuambia kuhusiana na mada yetu ya leo.
Unaposema maamuzi ni matakwa ya mtu binafsi au matakwa ya jamii ambayo kwa kile kitu anachokikusudia kukipata au kukifanya kulingana na walivyokubaliana. Wananchi kama wananchi wana nguvu kubwa sana ya ushawishi kwa kile ambacho wanakitaka, na ndio maana serikali kama serikali kila kitu kwa sasa hivi imeshusha kwa wananchi wenyewe waamue. Kwa mfano kwenye uongozi kama huu wa chini, kunaweza kukawa na mapendekezo labda ya kufanya shughuli kama mbili au tatu, lakini au kunaweza kukawa labda kuchimba kisima, kujenga hospitali, kujenga shule. Sasa kama kiongozi huwezi ukaamua tu mimi kipaumbele changu cha mwaka huu lazima nijenge shule, kumbe shule kwa pale haihitajiki. Kwa hiyo inatakiwa uwashirikishe wananchi waamue wenyewe kipaumbele chao kwa mwaka huu ni kipi. Je, ni maji, ni shule, ni zahanati? Njia wanazozitumia wananchi kutoa maoni yao kupitia serikali ni pamoja hata mikutano ya hadhara, sababu mtu unaweza ukawa na dukuduku lako, lakini njia nzuri ni pale kwenye mkutano wa hadhara, au mwananchi anaweza akatoka nyumbani kwake akafika serikali za mtaa, kwa sababu ndipo serikali inapoanzia, akasema jamani, kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo serikali ya mtaa kama serikali ya mtaa inatakiwa myachukue yale maoni myapeleke ngazi husika, kama halmashauri, kama labda ni mifereji imebomoka, kwa hiyo watawasiliana na mainjinia wa manispaa husika, Wataenda kutatua hiyo kero ya mwananchi ambayo kaileta eneo husika.
Tumerudi, kuna watu wengine wameshuka na wengine wameingia, na kwa wale ambao wameingia sasa hivi inabidi tuwadokezee kidogo, tuwape mwanga kidogo kitu gani kinachoendelea. Leo hii tunaongelea jinsi gani wewe unavyoweza kushawishi serikali katika maamuzi yake, kubadili, kushawishi serikali kubadili au kufanya maamuzi katika mambo yanayokuhusu.
Maamuzi.
Wewe unaona kuna njia gani ambayo inaweza kubadili sauti yako ikafikia serikali?
Njia ya kwanza ambayo inaweza sauti yangu ikaifikia serikali ni kukutana kwanza na vyombo vya habari kama vyenu. Hilo ndio la kwanza. Na pili, sauti yangu inaweza ikasikika hususan hasa kukutana na wale ambao wanahusika,
Kama wakina nani?
viongozi wa serikali, waandishi wa habari kama wewe na magazeti pia. Ndio njia ambazo naweza sauti yangu ikasikika.
Okay. Wewe ungependelea kitu gani kifanyike?
Mi napenda yani tuwe pamoja wote na sio wananchi watusikilize, umeelewa? Bila kutusikiliza sisi, na sisi tutakuwa tutakata tamaa vile vile.
Tazamo kama watu wote wanavyoongea kwamba ni ushirikiano kati ya serikali na wananchi, kwa sababu ushirikiano kati ya serikali au viongozi wa serikali, kwa sababu tukisema serikali ndio mimi serikali na wewe pia. Ushirikiano wa viongozi wa serikali na wananchi haupo, kwa sababu hata ukienda unaongea kama alivyoongea mjomba hapo, utaongea yatapigwa yanawekwa kabatini, utakuja kuyasikia tena. Lakini ushirikiano ukiwepo, basi tutakuwa wepesi.
Ka kijana hapo, hebu niambie kutokana na hili. Wewe kama wewe, kwenye nini kifanyike? Unaweza kufanya kitu gani?
Unajua vile dada, ndio maana unakuta watu wanashindwa kufanya uamuzi wa aina yoyote, kwa sababu hata tukichukua malalamiko yoyote tukipeleka, sisi hatusikilizwi kusema ukweli. Umeona?
Okay.
Yaani sisi hatusikilizwi. Ndio maana unakuta kila mtu ukishamhoji ananyamaza tu kimya, ukishamwambia hivi ananyamaza, kwa sababu mimi najua mimi hata nikisema vipi, mbona mitaani huko ipo kama anavyosema braza mkubwa. Unaweza kusema kitu, jamani tusaidieni mtaa huu, jamani sisi mbona vijana tupo hivi hivi hivi, tufanyeni msaada aina yoyote.
Okay, wewe kama wewe ulishawahi kwenda kwa mjumbe ukasema nini ambacho hajakusikia? Kwa sababu hapo umepata nafasi ya kusema, ataweza kusikia.
Ndio.
Ulienda kusema nini?
Mimi kama mimi.
Ulisemaga nini ambapo mjumbe wako hakukusikia?
Au jasubutu.
Nani mimi kwa mjumbe wangu nishawahi kufika kwa mjumbe wangu.
Okay, ulimwambia nini ambacho hajakusikia, ambapo sasa hivi labda anaangalia Minibuzz na anakusikia? Ulimwambia gani?
Nilimwambia mtaani hata barabara hizi madimbu ya maji kibao, bwana jamani tufanyeni hivi, upeleka serikali mjumbe vipi? Huu mpango tufanyie mambo ya baba. Asema bwana uchaguzi ukishafika tutafanya mambo yote hayo. Umeona? Na uchaguzi ukishafika wakishapata mambo yao, wakishakula tu, sisi mambo ya barabara, madimbu ya maji tunamwagiwa mitaani nini, wao hawafanyi mpango wote, wao wanapitisha tu, wanafunika basi. Lakini tushafika na tushamwambia mjumbe wetu.
Hivi labda
Okay, naona kwamba mmewasikia Watanzania wameongelea swala hili vizuri sana, na wamesema, wengi wao wamesema kama vile huu utafiti ulivyoonyesha, wamesema hata wakipaza hiyo sauti, sauti zao hazisikilizwi.
Wanaongea kwa sauti ya chini labda.
Kijana hapa mmemuona, kaamua kuchukua hii nafasi kumwambia mjumbe wake. Natumaini kwamba ujumbe wako umefika, si ndio? Masai na kingine?
Wanasema ukimwaga mboga mwenzako anamwaga ugali. Anasema kule tuta ijengwe, haijengwi. Anasema anajenga mwenyewe. Jamani, shirikianeni, mkiona mnekwama basi jaribuni kutafuta, wazungu wanasema another way.
Another way.
Find another way.
Find another way.
Ndio.
Tafuta njia mbadala.
Ndio.
Basi kama ndio hivyo, twendeni kwenye break kidogo, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku hii ya leo.
Kalieni super glue msitoke ende way pale.